Ni vyema nikafahamu hali yako, naamini uko salama, na kama uko salama basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuweza kuwa hivyo, lakini kama hauko salama pia tumwombe Mwenyezi Mungu uweze kurejea vyema katika kuwa salama. Karibu sana, hakikisha na subscribe, baada ya hapo unakuwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa zetu hizi mbalimbali kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu karibia ni kujuza kimichezo, yapo mengi ambayo yamejiri na ni moja kwa moja sasa kuhusiana na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambako imepata ushindi mbele ya Equatorial Guinea magoli 2-1. Waliohusika katika magoli Sure Boy pamoja na Msuva wamepewa sifa, lakini timu imesafiri pia kuelekea kuifuata Libya ambako watacheza kule nchini Tunis. Utafahamu kwa nini watacheza huko na kwa nini wamehamisha mchezo huo licha ya kuchezea ama kwenda kuchezea kunako taifa la Libya, wameamua kuchezea kunako taifa la Tunis ambako Libya wenyewe wamechagua kuwa uwanja wao nyumbani. Sababu ni nini? Yote tuko hapa kuweza kufahamishana kwenye kimichezo yaliyojiri wiki nzima, lakini kubwa zaidi jingine ni kuhusiana na swala ya mfarakano pale Young Africans. Nani kuwa msemaji wa klabu hiyo? Nani kuwa ofisa habari kati ya Nugaz pamoja na mwenzake Bumbuli ambaye wameingia kwenye mzozo mkubwa? Kama umefuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na hayo yote, tutachambua kwa kina hapa. Nitakuwa na mwenzangu John Maritini fundi tukitazama kwa kina kinaga ubaga. Mimi naitwa Kevin Novati, lakini pia tutatazama kunako usajili, dirisha dogo la usajili nchini Tanzania limeweza kufunguliwa Novemba 15 na litafungwa Disemba 15. Moja kwa moja pia tutapaa kunako midani za kimataifa kutazama kwa kina kuhusiana na ambayo yamejiri kuhusiana na Cristiano Ronaldo kuvunja rekodi gani ambayo ameivunja timu yake ya taifa, lakini pia michezo ya nchi mataifa mbalimbali ikiwa amecheza kwenye michezo mbalimbali, utafahamu rekodi michezo ya kirafiki na mengine mbalimbali ambayo yamekwisha kuendelea.
Ndio. Stars imefanya makubwa na ndo kubwa ambalo tunaanza nalo kwa leo, ama yale mambo ambayo yamechukua nafasi kwa juma hili zima. Na tukianza kwenye mchezo ulikuwa ni mchezo ama ni mchezo ambao wanacheza kwa ajili ya kuweza kufuzu AFCON mwaka 2021, ambapo vijana kwa kweli walionyesha hali ya kuweza kujituma uwanjani, lakini pia hamasa ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wa Stars.
Na 21. Yes, mashabiki walikuwa chachu kubwa ya ushindi kwenye hili John Martin, ambako tumetazama mchezo pamoja kupitia dimba letu la taifa, licha ya timu yetu kuweza kusafiri leo, lakini jana ilikuwa ni sherehe nzuri sana kunako dimba letu la taifa baada ya timu kupata matokeo mbele ya Etienne Ndayiragije ambaye amekabidhiwa mkataba mwaka mmoja kuweza kuitumikia timu yetu ya taifa, ambako amekiongoza kikosi vizuri cha Taifa Stars ambacho kimepata ushindi, ambako magoli yalikuwa kambani na Simon Happy Good Msuva pamoja na Sure Boy, Salum Bakari Sure Boy anatokea Azam, ambako awali tulikuwa tushapigwa dakika 15 ya mchezo, ambako Equatorial Guinea walitutangulia mapema, uwanja ukapoa kweli kweli, kitu ambacho pia kilinishangaza kwenye mchezo huo ni mashabiki walijitokeza wengi wa kutosha, ambako tulitamani kuona kwamba akiakiniza hata kama timu ilikuwa nyuma kwa matokeo, lakini walikuwa hawako na hamasa kubwa sana.
Tuanzie hapo.
Lakini pia ilionekana varangati za hapa na pale kwenye mchezo huo baada ya mashabiki timu kuweza kufungwa goli moja, mashabiki wenyewe walianza kuvutana kiasi kwamba alionekana kutokuwa na mali. Lakini Taifa Stars imeanza vyema michuano ya AFCON kwa kuibuka kidedea mbele ya timu ya Equatorial Guinea, ambako kwa kupata ushindi wa bao 2-1 mchezo uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako Stars iliyopo chini ya kocha Etienne Ndayiragije kama alivyokujuza ilianza na kasi kipindi cha kwanza, haikuweza kutumia vyema nafasi saba za kipindi cha kwanza na kuruhusu wapinzani wao Equatorial Guinea kuandika bao la kwanza dakika 15 kupitia kwa Pedro Obiang, ambako aliwapeleka Stars mapumziko akiwa nyuma kwa mabao ama kwa bao hilo moja ambalo lilifungwa nje ya 18, bonge moja la mshuti. Kipindi cha pili kilianza ambako Stars ililazimisha mashambulizi na ikawapeleka mpaka dakika 68 ambako Simon Happygod Msuva aliandika bao la kwanza akimaliza pasi ya Mohamed Hussein Tshabalala anayetokea Simba Sports Club na kuweka mzani sawa, kwa maana kwamba goli likawa 1-1. Salum Abubakar Sure Boy alimaliza ile fujo isiyoumiza dakika 90 kwa kulipa ama kulipa bao la Obiang akiwa nje ya 18 kabisa na kuachia mshuti mkali ambako wenye uzito uliomshinda mlinda mlango wa Equatorial Guinea, ambako akimaliza pasi ya Dimitri Nchimbi. Ushindi huo unaifanya Stars kujikusanyia pointi zake tatu, lakini pia imeweza kusafiri na kuelekea sasa kule Tunis kwenda kukipiga ama kujiandaa na mchezo dhidi ya Libya unaopigwa tarehe 19 mwezi huu, ambako tunashuhudia kufuzu AFCON 2021.
21. Sawa.
Tathmini ya mchezo kwa ujumla, mbali na matokeo tutazame sasa kuanzia kwenye kikosi mpaka baadaye timu ambapo imekuja kupata ushindi, lakini pia hamasa ambayo inaonekana imekuwa kubwa. Jana tunaona kikosi pia kilikuwa na mabadiliko kidogo kwa maana ya kwa kiasi fulani ambacho kimeonekana.
Kwa kiasi fulani.
Tumemwona Mzamiru Yasin akianza kwenye mchezo, lakini pia Erasto Nyoni jana akipanda mbele kidogo akicheza katikati pale.
Akianza kwenye mchezo. Sita.
Tutazame mwalimu Ndayiragije kwa tathmini hii na selection ya kikosi na kuelekea kwenye michuano hii mikubwa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2021. Je, anatufikisha kwa aina ya kikosi ambacho tunacho?
Kufika tumefika na kwa hakika tunaelekea AFCON. Kama kauli yetu mbiu inavyosema twenzetu AFCON tena 2021. Etienne Ndayiragije ni kocha moja ambaye naweza nikasema ni mjanja sana kwa aina yake ya upangaji wa kikosi alichonacho, matumizi ya kikosi. Ukitazama namna alivyompanga Mzamiru Yassin, Mzamiru ni stopper kwa nature yake, ni mchezaji ambaye anakaba kwa nguvu, lakini pia anasimamisha mashambulizi ya timu pinzani. Kwa hiyo akamwanzisha juu zaidi ama mbele ya Nyoni kiasi kwamba akiziba sehemu ambayo Nyoni atashindwa, atakaposhindwa Nyoni ataziba nyuma yake. Nyoni kwa asili ni mkabaji ambaye ni beki kwanza kiraka, kama ambavyo mwalimu amekuwa akimtumia, anaweza kucheza eneo la namba 4, eneo la namba 5, popote anaweza kusimama. Lakini kwa eneo namba 6 na alionekana mzuri zaidi kwa jana kama ulitazama mchezo ambako Mzamiru Yassin alikuwa akivuja mara nyingi, alikuwa mipira yote inaishia miguuni kwa Nyoni. Kwa mabeki walikuwa hapati shida, kwa kwamba katikati alikuwepo Kevin Patrick Ondani Cotton, akiwepo na Mwamnyeto ambaye alipata nafasi ya kwanza eneo la beki katikati ambako alicheza kama namba 4 akicheza nafasi ya Nyoni ambaye ingekuwa ndo nafasi yake, lakini pia akimwanzisha Shabalala ambako wengi walitazamia labda kumweza kumwanzisha Gadiel Michael, kitu ambacho kilishindikana kwa sababu Gadiel Michael mara nyingi amekuwa ni mchezaji anayekaba zaidi kuliko kupandisha mashambulizi. Timu ilihitaji mashambulizi zaidi kukaba eneo la katikati kutokana na aina ya mchezo wa Equatorial Guinea ambako alikuwa anacheza sana eneo la katikati, kwa maana kwamba kutumia viungo wao vizuri, lakini pia washambuliaji wao vizuri. Lakini pia ukitazama upande mwingine kwa maana kwamba upande wa Faridi Musa ambako huo upande mimi niliuona dhaifu kwa upande wangu, kwa maana kwamba Faridi Musa sio mtu wa kurudi na kuja kumsaidia Shabalala. Shabalala naye sio mtu wa kurudi mapema. Kwa hiyo kulikuwa kuna kazi kweli kweli kwa upande wa Shabalala ambako mwalimu pia aliliona ili baadaye na kumtoa na kuingia Gadiel Michael, ambako shughuli ilikuwa ni nzuri kwa maana kwamba Gadiel Michael anakaba, lakini Faridi Musa alikuwa anakuja kuchukulia mipira miguuni kwa Gadiel Michael, anapandisha na mashambulizi yakawa mazuri.
Gadiel Mike anapandisha.
Upande wa Kesi sikuwa na wasiwasi sana, licha ya Kesi kwa mara kadhaa kufanya makosa ambayo mara nyingi huenda yakawa hayatibiki kwa sababu ndio aina mchezo wake ambao tayari umeshachaguliwa, na alikuwa anacheza upande mmoja na mchezaji namzungumzia Sure Boy ambaye ndiye mfungaji wa goli hili la yes, dakika 92 za nyongeza.
Mpaka Salo. Goli kali.
Mchezo ulikuwa karibu unamalizika, lakini unaambiwa usifunge mlango kabla usiku hujaingia. Yaani usifunge mlango kabla hujaingia.
Usiku hujaingia.
Kwa maana kwamba wakati Msuva pamoja na Samatta wanapambana hapa mbele kuweza kupata ushindi, lakini Samatta akiwa ameshikwa zaidi kuliko mchezaji wa aina yoyote ile kwenye mchezo huu. Yeye Sure Boy nje ya 18, bomba moja ya mshuti ambalo lilikuwa ni lilirudishwa kutoka ndani ya box ikipigwa na Dimitri Nchimbi kutokea Polisi Tanzania, aliyoadhibu Yanga huyu.
Sawa. Tumetazama kikosi na namna ambavyo kiliweza kucheza. Mbwana Samatta ambaye ndiye nahodha alikuwa akiongoza jahazi hili na ameonekana kubanwa.
Mwongoza jahazi.
Maanake ni kwamba hii inatoa tafasiri kwamba sasa tunahitaji kuwa na kina Mbwana Samatta wengi zaidi ya mmoja ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli, lakini pia kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa ya tofauti.
Iko wazi hiyo, iko wazi kabisa.
Kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea ama yalitokea kwenye mchezo huu, likiwemo tukio la Simon Msuva. Niliona kuna vurugu zilikuwa zinaendelea pale. Ni nini hii? Ni ulimbukeni ama ndo ile ya kuja na matokeo uwanjani kabla mchezo hujachezwa?
Nadhani Equatorial Guinea hawakuamini kilichowatokea. Kwanza ndo sababu ya kile ambacho kimetokea. Kwanza kilichotokea ni kwamba Simon Msuva mwenyewe alikuwa akikatiza eneo la uwanja kwa maana kwamba baada ya mchezo kumalizika, lakini upande wa pili tena kupitia kiongozi wa benchi la ufundi, yani ni sehemu ya benchi la ufundi, alimnyoshia ngumi kama kutaka kumpiga Msuva bila sababu, huku akimfokea. Sasa Msuva ka react, what is this? Nini kinachotokea? Kageuka ghafla na kutazama, akutana na wote wanamfuata sasa kama kutaka inaonyesha goli lile ambalo alifunga Msuva la kusawazisha kama hakukubaliana nalo.
Wenyewe hawa Equatorial Guinea kwenye mchezo wao, ambako Msuva kama ulitazama goli lake lilikuwa la kulazimisha kweli kweli, kama ambavyo kwenye video inaonekana hapo, ambako ni uhalisia wa kile ambacho kilitokea.
Ndio.
Msuva alilazimisha kwamba alipiga ikakataa, akapiga ikakataa, mara mwisho akalazimisha na ikaingia, kitu ambacho kilikuwa ni goli la kiume kweli kweli, kufa au kupona ikawezekana. Kwa hiyo naamini lile goli ya kubaliana nalo na maamuzi ya kukubaliana. Sasa sio swala la Msuva hili, ni swala la muamuzi, sio Msuva. Walete VAR kwenye mashindano kama haya kama wanataka, lakini Msuva sikuona kama kulikuwa kuna tatizo.
Tatizo lake. Sawa. Equatorial Guinea pia nahodha wao nilimuona akilalamika baada ya mchezo kumalizika na akidai kwamba hawajawatendea haki kuanzia kwenye vyumba vya kubadilishia mpaka kwenye mchezo wenyewe, kwa maana kwamba haukuwa mchezo wa fair kwa namna ambavyo alikuwa analalamika nahodha wa Equatorial Guinea, na kutoa tafasiri au kuonyesha tafasiri kwamba haukuwa mchezo wa kiungwana, akati akizungumza hilo.
Sasa haya yanatokea, ndo mchezo, tufanyeje? Ndo mchezo, kwa maana kwamba Tanzania kafanikiwa kupata ushindi. Ni matokeo ya mchezo ambayo kwa timu zetu za Afrika, lakini pia hata ligi inatakiwa kuweza kwenda sawa. Lakini kumbuka kwamba timu yetu ya taifa ya Tanzania imekuwa pipa kuwafuata wapinzani wao Libya, mchezo wao wa pili wa kufuzu michuano ya AFCON ambao unatarajiwa kufanyika nchini hii michuano ya AFCON inatarajiwa kufanyika nchini Cameroon 2021, ambako kauli yetu mbiu ni twenzetu tena AFCON 2021. Ama hakika tutakwenda kwa safari hii, tumeanza vizuri, ambako Stars itamenyana na Libya nchini Tunisia, ikiwa ni kumbukumbu ya ushindi mnono wa mabao 2-1 dhidi ya Equatorial Guinea, mchezo uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kwenye msafara huo nyota Erasto Edward Nyoni hajasafiri na timu. Ameachwa nchini Tanzania akipata matibabu ya goti ambayo aliyapata hafla kutokana na kucheza eneo la katikati ambalo lilikuwa na shughuli kweli kweli, ambako Etienne Ndayiragije, kocha mkuu wa Taifa Stars, amesema kuwa ameachwa Nyoni kutokana na maumivu ya goti aliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea. Kwa hiyo tumesafiri ama timu imesafiri, mbadala wa Nyoni ni nani? Tutatazama na mwalimu pia atatueleza kinaga ubaga.
Sawa. Msafara ambao timu ya taifa imesafiri tayari, tumekufahamisha kuhusiana na ripoti hiyo ama kuhusiana na taarifa hii, lakini pia pongezi kwa wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania, izungumzia Taifa Stars, lakini pia pongezi kwa Watanzania kwa ujumla ambao waweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuipa sapoti timu yetu ya taifa. Equatorial Guinea wakalala bao 2-1, na kauli mbiu kama ambavyo nasema twenzetu AFCON mwaka 2021.
Sasa tuhamie moja kwa moja kwenye taarifa ya Nugaz na Bumbuli. Hili ni vuguvugu. Na nadhani walifahamu vizuri vuguvugu la Nugaz pamoja na Bumbuli pale Young Africans. Nani kuwa msemaji wa kikosi hicho? Nani kuwa ofisa habari? Simba yupo Haji Manara.
Sawa. Sasa wakati tunaelekea kwenye taarifa nyingine ni kwamba kumezuka sintofahamu katikati ya juma ama kuelekea mwishoni mwa juma hili, ambapo sasa hapa tunaenda moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans kuhusiana na nani awe ofisa habari na nani abakie kwenye uhamasishaji. Tunafahamu hizo nafasi mbili ambazo walizileta ama waliamua kuweza kuziweka kwenye kikosi cha Young Africans, na tunaona namna ambavyo wanaweza kufanya kazi. Zikatoka taarifa ambazo zipo kwenye mitandao sasa hivi ya kijamii kuhusiana na baraza la wazee la Yanga wakidai kwamba haoni muhimu wa cheo cha Nugaz, huku wao wakizozana kwenye mitandao.
Sasa hili nadhani limeanzia huko. Kama si swala la Bumbuli na Nugaz, basi ni swala la uongozi, Nugaz na Bumbuli. Kwa maana kwamba kama inawezekana kwamba kuwa na mhamasishaji lakini pia kuwa na msemaji, kitu ambacho kwa hakika kinaweza kufanyika na mtu mmoja. Simba tumeona kwa kama sehemu ya mfano ikiwa inatumika ama akiwa anatumika Haji Manara peke yake kwa muda wote, kuweza kuwa sehemu moja ya wale ambao ni wasemaji, lakini pia ni mhamasishaji kwa wakati wote wa matokeo ya Simba, kuhamasisha wachezaji kwenda washangiliaji kwenda uwanjani kwenye michezo mbalimbali. Lakini licha hivyo pia tumeshuhudia kwenye michezo mbalimbali ambayo ilikuwa ni kimataifa kwa msimu 2018-19, Manara alitumia nguvu kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba timu ina ama uwanja unajaa, kwa maana kwamba kufa au kupona uwanja ujae. Sasa inawezekana kwamba wenyewe uongozi wameona haina haja labda kwenye swala la malipo, lakini pia inawezekana imefikia kwenye kipindi hicho, lakini pia kwa mimi ninavyoona Naona waendelee kuwepo pamoja tu. Nugaz amekuwa akinogesha sana kwangu mimi. Hajamuweza sana Manara kwenye usemaji, lakini kwa kiasi fulani anachachafya kwa kiasi chake. Nugaz amekuwa akisambaa kwenye mitandao ya kijamii Instagram na sehemu nyingine mbalimbali kama sehemu mojawapo ya wale ambao wamekuwa wakichagiza sana Young Africans kuendelea kuwa kusemwa semwa, kuzungumzwa, kwa sababu Yanga ilipotea msimu 2018-19 kwenye kuzungumzwa, pesa ilikuwa ni tatizo na mambo mengine kama hayo. Kwa nadhani sioni kama ni sawa kwa Nugaz kuondoka ama kuachishwa kazi, lakini nimesikia kauli ya Bumbuli kwamba tusigombanie vyeo,
Hiyo ilikuwa ni kauli ya Nugaz ambaye anasema kwamba mwenye maarifa hagombanii cheo, anapambania majukumu.
kwamba Bumbuli anafanyaje, Bumbuli kafanyaje hapa? Baba, mimi naona kiufundi ni sawa. Kama wakiamua abaki mmoja kwao ni sawa. Wao watakavyoamua inawezekana. Kama uongozi, naamini uongozi wameliona hili na wanalichukua kuweza kulifanyia kazi. Kwetu sisi tubaki tu kulitazama, na kama ni msikilizaji, mtazamaji, basi endelea kufuatilia, sisi tutakuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na hili.
Lakini sikiliza, ni sawa kwamba waendelee, lakini mpaka hatua hiyo iliyofikia sasa, vitu vya ndani ya klabu vinatoka nje na watu wanaanza kuwataki, kwa maana ya kuwashambulia, na wanaonekana sasa kama wanagombea nafasi hiyo. Na Haji Manara pia akazungumzia akasema kwamba wanatafuta umaarufu na si kufanya kazi kwenye timu yao.
Au ni kiki? Inawezekana ni kiki kwa maana kwamba kwa kipindi ambacho Young Africans inakipitia ikiwemo cha matokeo ambayo si mazuri sana baada ya kutoka kwenye kombe la shirikisho, lakini kurejea kwenye ligi kuu Tanzania bara wakihitaji matokeo ya ghafla, wakihitaji kuzungumzwa wao zaidi na kuzungumzwa Yanga. Kama unakumbuka kuna kipindi ambacho Nugaz alisema kwamba wao inawezekana wakatengeneza zengwe la kwamba waache kuizungumzia ama kuzungumzia matatizo ya club, utuzungumzie sie. Ndicho ambacho Manara mara nyingi ikitokea kwa Simba huwa anakifanya. Kiufundi sasa hiyo, kitaalam kwa sisi wasemaji wengine.
Haya, kwa hiyo inawezekana, ngoja tuone itakavyokuwa, lakini kama ni zengwe ama kama ni kuweza kutafuta namna ya kuacha kuizungumzia Young Africans, lakini wazungumzie wao ni fine ama ni kitu kizuri, kwa maana kwamba kuna baadhi ya vitu vitapungua na watu wataacha kuishambulia timu hiyo. Bado tunazitazama taarifa ambazo ziligonga vichwa vya habari ama taarifa ambazo zilizungumziwa sana kwa juma zima. Basi na siku hii ya leo tunakaa na kuweza kupitia baadhi ya vile ambavyo viliweza kutokea kwa juma zima. Tuelekee upande wa pili sasa, nazungumzia upande wa Simba Sports Club bwana. Juma hili ama kabla juma halijamalizika, zilikuwepo taarifa kuhusiana na Jonas Mkude. Kwanza kabla ya mabosi wenyewe hawajazungumza,
Alafu kingine ni kabla ya tujaelekea kwenye tetesi za dirisha dogo la usajili, tubakie hapo, twende hapo.
yes, tunaenda hapa. Jonas Mkude kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka jambo kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na miongoni mwa watu ambao pia wapo kwenye tasnia hii ya habari, hususan kwenye taarifa za kimichezo, na kukanusha ama kile ambacho alikisema. Mkude anadaiwa kwamba yuko kwenye zengwe ambalo anaidai klabu ya soka ya Simba, na akaweka wazi kwamba yeye hadai chochote. Na pia Haji Sunday Manara alizungumzia kuhusiana na swala hili ambalo Mkude aliaddress kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Leo naona kuna taarifa nyingine mpya kuhusiana na boss.
Hili ni jipya lakini ambalo lina mwendelezo, kwa maana kwamba tangu tumetoka ama tangu amekuja mtendaji mwingine, nazungumzia mtendaji mkuu wa klabu kwa kipindi hichi, namzungumzia Senzo Masingiza, ambako amekuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi ambacho alikuwepo Cleotas Magori, kwa maana kwamba wakati alikuwepo Cleotas Magori kama msaidizi kwa miezi kama 8, na baada hapo amekuja mtendaji mkuu, na tangia limetokea vuguvugu hili, kumbuka lilianzia mbali sana, tangu kwenye mchezo, nakumbuka ulikuwa ni mchezo wa Kagera Sukari Biashara United, wakati akihitajika kuweza kusafiri na timu kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo huo, lakini hakusafiri, ikidaiwa kwamba alipitiwa na usingizi baada ya kutoka kwenye kula bata.
Hakuwepo.
Sasa uchezaji na kula bata hili naliona kama tatizo. Sasa mtendaji mkuu wa Simba yeye mwenyewe sasa kwa sasa amekuja kivingine tofauti kabisa na namna ambavyo matamko mbalimbali akiwa akidai kwamba huenda Jonas Mkude akafungiwa, huenda Jonas Mkude akapunguzwa mshahara, huenda akafukuzwa. Lakini sasa anasema kwamba mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza mwenyewe amefunguka kuwa kiungo wa klabu hiyo Jonas Gerard Mkude ana uwezo wa kucheza ligi yoyote duniani endapo ataacha maswala ya utovu wa nidhamu. Kauli hii inakuja baada ya kiongozi huyo kusema wachezaji wengi Bongo wanashindwa kucheza soka Afrika ya Kusini kutokana na kutokuwa na nidhamu ya kutosha.
Masingiza ambaye alifunguka zaidi kwa wachezaji kadhaa wa Simba ambao wana uwezo wa kucheza Afrika ya Kusini endapo wakipata nafasi na kuweza kuonesha nidhamu, ambako kiongozi huyo amesema swala la nidhamu limekuwa tatizo kwa wachezaji wengi Tanzania, ndio maana imekuwa inawaharimu kiasi kikubwa kuweza kushindwa kufanya vizuri. Mtendaji huyo amesema kuwa mchezaji Jonas Gerard Mkude ana uwezo mzuri sana akiwa uwanjani, endapo akitulia na kuacha utovu wa nidhamu nje ya uwanja atakuwa bora zaidi. Hapa anaendelea kuonesha ni kwa kiasi gani matukio mbalimbali ya Jonas Mkude yanayomwathiri ndani ya uwanja ni ambayo anayafanya nje, kwa kwamba yanayomwathiri ndani ya uwanja ni ambayo anayafanya nje ya uwanja.
Lakini nje ya uwanja
Tukitazama kwenye mchezo wa Tanzania Prison, wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikiri Jonas Mkude alikuwa chini ya kiwango kabisa.
alivuja.
Yes. Sasa namnukuu hapa Senzo Masingiza, mtendaji mkuu wa Simba, anasema wachezaji wengi hapa Tanzania wanashindwa kwenda kucheza soka Afrika ya Kusini kwa sababu swala la nidhamu ndio linalowafelisha wengi. Mkude ana uwezo wa kucheza ligi ya South Africa, lakini South tu, sio South tu, ila ana uwezo wa kucheza popote pale, sababu ana uwezo ambao uwezo wake umekuwa ukionekana. Anatakiwa kuacha mambo mengine ya nje ya uwanja. Pale anapocheza anakuwa halali kwa wakati, hapumziki kwa muda unaotakiwa, hafanyi mazoezi vizuri, lakini unamuona vile, jaribu kuangalia kama angekuwa anafanya kila kitu kwa nidhamu ingekuwaje. Hili ni swali ambalo amebaki kuliuliza, lakini kuna wachezaji wengi ambao wako pale Simba, kawataja kwa kucheza ambao wana uwezo wa kucheza South Africa, akimtaja Shomari Kapombe wa Kitanzania, Mzamiru Yassin mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, Saidi Ndemla, lakini pia akimtaja mchezaji wa Sudan Sharaf Eldin Shiboub. Yes, pamoja na Meddie Kagere ametajwa kwenye listi hii. Anasema wana uwezo wa kucheza lakini umri tayari umewatupa mkono, lakini bado amekuwa akifanya vizuri. Jonas Gerard Mkude bado mchanga sana, lakini nidhamu ya nje ya uwanja pamoja na matukio yake ya nje ya uwanja yanasababisha kutajwa kwenye listi kwa matokeo kama ya kutokufanya mazoezi, lakini pia kutokupumzika kwa wakati, na mara nyingi amekuwa nidhamu yake ikizungumzwa sana. Jonas Gerard Mkude anakwama wapi?
Nafikiri limekuwa tatizo si kwa Mkude peke yake, ila wapo baadhi ya wachezaji wengi hiki kimekuwa kikiwapoteza ama kimekuwa kikiwatoa kwenye njia na kushuka kwa kiwango na pengine kupoteza nafasi kabisa ama kukosa nafasi kabisa kwenye kikosi cha kwanza. Nimetazama binafsi kwenye michezo kadhaa ambayo Simba Sports Club ilicheza bila Jonas Mkude. Ni kweli ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafahamu majukumu wanapokuwa uwanjani. Kipenzi cha watu wengi, mashabiki hasa upande wa pili, nazungumzia Simba Sports Club. Hata bosi Mo Dewji pia ni miongoni mwa watu ambao wanamhusudu kwa maana ya kumkubali, lakini matukio haya mengi ambayo amekuwa akiyafanya kidogo yanamtoa kwenye njia, naweza kusema hivyo, ama yanamfanya kuweza kupungua kwenye kiwango.
Anamhusudu sana.
Kwenye michezo kadhaa ambayo Simba ilicheza bila Mkude, ambapo Mzamiru Yassin alionekana kuziba vyema nafasi ya Mkude. Nilimtazama kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambako alionekana kwenye nafasi yake ama kwenye eneo lake kukosa kabisa msaada, kwa maana kwamba inaonyesha kabisa kwamba kiwango kimeshuka kwa sasa ukilinganisha na nyuma kabla ya matukio haya ambayo yalikuwa hayajaanza kutokea. Nafikiri kuna jambo la kujifunza kwa Mkude.
Lakini najaribu kusema kingine kwamba kuna kauli moja anaitumiaga Frank Makere kwamba tuachane na kazi za watu. Hizi ni kazi za watu, kwa hiyo tuachane nazo na tufanye kama kuziheshimu, kwa maana kwamba hata ukitazama baadhi ya vitu vinavyotuangusha wengi haswa Tanzania ni nidhamu kwenye kazi. Hili Jonas Mkude akilifanya nadhani ni miongoni mwa wachezaji bora sana kama alivyozungumza Masingiza.
Ndio. Hata mimi nakubali na uwezo wake na amini kwenye kile ambacho anacho, lakini kupitia kwenye ukurasa wake sasa wa Instagram, ngoja nikurudishe hapa nyuma kidogo kuhusiana na swala la Mkude ambako aliandika ujumbe baada ya taarifa ambazo zilikuwa zimetoka ama taarifa ambazo zilitolewa na miongoni mwa waandishi wa habari kuhusiana na Mkude kwamba ana matatizo ya kifamilia na akawa hayupo kwenye kikosi cha Simba, na ikadaiwa kwamba anadai posho zake ambazo hajalipwa na ndipo aweze kuripoti kambini.
Naam. Nyuma kidogo kuhusiana na hilo la Mkude mwenyewe aliandika.
Na hiyo taarifa Mkude akaikanusha sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akaandika kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni, ndugu zangu waandishi wa habari wamekuwa wakifanya jitihada kubwa katika kujenga uzalendo na hamasa kwa timu ya taifa, lakini kwa masikitiko makubwa nimeshtushwa na habari ya huyu mwandishi ambaye amemtaja hapa sasa, kwa hiki alichokiandika si cha kweli na kina mlengo wa kuharibu umoja wetu kama Watanzania kuelekea mchezo wetu ambao sasa umechezwa siku ya jana, na lakini pia kunitengenezea chuki kwa Watanzania na shirikisho. Pamoja na hilo, nimepanga kuchukua hatua za kisheria kwa muhusika na niwaombe Watanzania wapuuze uzushi huo na kuelekeza nguvu zetu katika timu kwenye mchezo wetu dhidi ya Equatorial Guinea. Ndivyo ambavyo aliandika Mkude. Kwa hiyo zile taarifa ama madai ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba anaidai klabu, amekanusha Mkude na amesema kwamba atachukua hatua kali za kisheria. Likae hivyo.
Hilo ni la kumaliza kuhusiana na namna ambavyo Mkude ameweza na sakata lake ile kuchukua nafasi. Lakini licha hiyo pia tuhamie moja kwa moja nadhani kunako tetesi za soka, dirisha dogo la usajili ambako ni Novemba 15 limeweza kufunguliwa na litafungwa Disemba 15. Ni marekebisho ya baadhi ya timu mapungufu yalipoona kwenye michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara ambako imeweza kufanyika. Young Africans na wenyewe wamejionyesha kwenye hili, lakini pia Simba moja kwa moja sasa nguvu yao kubwa ni kwa Walter Bwalya. Yes, ambaye alitajwa sana kwenye Yes, 2018 na 19 alitajwa sana huyu jamaa, na sasa naambiwa rasmi anatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari mipango yote imekaa sawa katika kuhakikisha kwamba yuko pale katika kuhakikisha anaziba baadhi ya nafasi.
Sana. Dirisha kubwa la usajili.
Kumbukwe sasa John Raphael Bocco captain yuko kwenye wakati mgumu baada ya majeraha yake kuonekana kutokupona na amepelekwa Afrika ya Kusini katika kufanya matibabu, lakini pengo lake likionekana bado limeendelea kubaki wazi. Kwa hiyo kuletwa kwa Bwalya ni kuziba pengo hilo, lakini pia kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la Simba ambalo Bwalya amekuwa na uwezo mkubwa kipindi akicheza kunako timu mbalimbali ambazo zilikuwa zikishiriki ligi mbalimbali, lakini kipindi akihitajika na Simba 2019 ikashindikana, akaenda zake Misri, na sasa Simba anamhitaji, na Misri inatajwa kwamba alienda kwa mkopo. Wakati Simba akimhitaji ni kwamba nguvu kubwa walioelekeza kwake ni katika kuhakikisha kwamba walipata saini yake kupitia uongozi wake ambako wameonekana wamelivalia njuga, na sasa inatajwa kwamba siku chache zijazo atatua, na likiwa ni pendekezo la mwalimu Patrick Aussems ambake yeye ameeleza kwamba anataka kupata mshambuliaji kama alivyo yeye, na akamtaja jina kwa maana kwamba kwenye ripoti yake, na baadhi ya wachezaji wengine ambao mbadala wake sasa ni kuondoka kwa kina wale ule Brazil Wilker ambaye ameonekana kutokuwa na matokeo mazuri ya mafanikio mazuri kwenye ligi yetu ya Tanzania mpaka sasa tangu kuanza kuichezea Simba Sports Club, licha ya nafasi chache anazopata za kuitumikia timu hiyo, lakini bado anaonekana hali tete. Young Africans na wenyewe wameonyesha hilo.
Young Africans wapo kwenye mchakato na majina ama baadhi ya wachezaji wengi ambao wameendelea kutajwa, lakini pia huku mwalimu akisema kwamba ni kweli kabisa kwamba Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili wanahitaji kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji ambao watakuwa ni wapya. Miongoni mwa majina ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wakajiunga na kikosi hicho cha Jangwani ni pamoja na jina la Mnyarwanda Haruna Niyonzima ambaye limetajwa mara nyingi zaidi, lakini pia limetajwa jina la Eric Rutanga miongoni mwa mabeki wa kushoto, lakini pia linatajwa jina la Bakari Mwamnyeto, beki huyu wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia anacheza kwa upande wa Coastal Union kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia jina la Dimitri Nchimbi linatajwa na jina la Ramadhani Kichuya anatajwa pia, huenda akajiunga kwenye dirisha dogo la usajili.
Ebana tena
Sasa tutazame kwa upande wa Young Africans. Dirisha kubwa la usajili walijitahidi sana kuweza kufanya usajili na wakasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa lakini kwa hawakuwa na ubora kwa maana ya quality. Tutazamie hili kwenye dirisha dogo la usajili, baadhi ya majina ambayo nimeweza kukutajia. Kuna msaada wowote ambao Young Africans wanaweza wakaupata ama kubadilisha kikosi?
Msaada upo. Unajua Charles Boniface Mkwasa ndio amechukua timu na baadhi ya wachezaji waliopo si chaguo lake kama ambavyo alikuwa akizungumza Mwinyi Zahera kipindi kilichopita, lakini pia Patrick Aussems kwa Brazil yeye anadai kwamba anajitoa kabisa kwenye hilo. Kwa hiyo kama hili ni pendekezo la mwalimu Charles Boniface Mkwasa, manake kutakuwa na mabadiliko kwa sababu ndiye anahitaji na anayeona mchango wa mchezaji fulani anayemhitaji atakuja kuziba pengo sehemu fulani na nitamtumia kwa aina fulani ya mchezo. Huenda tukawa na ligi ya ushindani sana baada ya dirisha dogo la usajili Disemba ambalo litafungwa tarehe 15. Charles Boniface Mkwasa kwa kutazama hili nadhani kuna matokeo makubwa. Yeye ni mwalimu professional sana, Charles Boniface Mkwasa mwenye CV yake kubwa, lakini pia ashawahi kufundisha Young Africans kwa miaka kadhaa iliyopita, takriban kama 8, 13, 14 hivi ambayo ilipita, aje kufundisha tena Young Africans. Sasa anarejea kama kuwa msaada sehemu ya Young Africans, timu ya wananchi ambayo ilibwagwa kwa kufukuzwa kwa mwalimu Zahera, ambako baada ya hapo siku ama sekunde chache tu Akavutwa Charles Boniface Mkwasa, na sasa ametaja ama ametoa ripoti yake ya nani anayemhitaji kwa nafasi gani kwa dirisha dogo la usajili. Kama uongozi utamsikiliza na kutokufuata matakwa ya uongozi, huenda tukapata pia ligi yenye ushindani msimu huu katika hatua ya pili, kwa maana kwamba mzunguko wa pili, na haya tukayaona pia kwenye mchezo wa Januari 4, Simba dhidi ya Young Africans.
Yanga.
Yes.
Sawa. Tunafunika hapo bana. Time inakwenda sana na yapo mengi, lakini hayo tu ni baadhi ambayo iliweza kuchukua nafasi kwa juma hili kwa upande wa hapa nyumbani.
Speed kweli kweli.
Na sasa tujikite moja kwa moja kwenye uga wa kimataifa ama CR7 ambaye
Moja kwa moja kunako wa kimataifa, tuanzie kwa Cristiano Ronaldo. Mnyama mwenyewe ameweka rekodi na ni kama kuweka rekodi nyingine ikiwa na timu yake ya taifa baada ya kuweza kufanya kile ambacho wengi hawakukitaraji, kwa maana kwamba Cristiano Ronaldo anaonekana kuendelea kutengeneza rekodi nyingine mpya ambayo kwa hakika ni kwa mara nyingine tena ambako Cristiano Ronaldo amewasha moto. Mashabiki pia wameweza kuonekana huku na kule wakiandika maoni yao, lakini pia kuchangia. Cristiano Ronaldo, nyota wa timu ya taifa ya Ureno, amefikisha jumla ya hat-trick 55 kwenye maisha yake ya soka, lakini pia ushindi wa mabao 6-0 kwa timu yake ya taifa mbele ya Lithuania ambayo anaweka karibu timu yake ya kufuzu michuano ya Euro 2020. Amefikisha jumla ya mabao 98, mawili kasoro kufika 100, akiwa na timu yake ya taifa ya Ureno.
100.
Umeona bana eh?
Ndio.
Piz Kankola ambako na Bernardo Silva walifunga mabao mengine kwenye ushindi huo wa mabao 6 ambako yeye aliweka matatu, hat-trick hiyo. Baada ya ushindi huo mashabiki walimkimbilia Cristiano Ronaldo na kupiga naye picha, kama ambavyo unafahamu ni picha za ukumbusho kuweza kuandika rekodi hii ya kutimiza hat-trick hizo 55, lakini pia magoli 98 akiwa na timu yake ya Ureno. Na hii kwa hakika ni rekodi ya kipekee kweli kweli, kwamba bado ana nafasi pia ya kuweza kukamilisha 100 hiyo kilo hapo kufika 100, na tunaiona inakuja. Hiyo ilikuwa ni upande wa Cristiano Ronaldo. Mchezo wa kirafiki hii, na lakini pia inawapa nafasi zaidi timu yake kuweza kufuzu kwenye mashindano haya ya Euro 2020.
Sawa. Sasa wakati umezungumza kuhusiana na CR7, ameingia pia kwenye listi ama ameingia kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda katika timu za taifa mpaka sasa hivi. Nazungumzia CR7, anahitaji mabao 12 tu ili kuweza kufikia rekodi ya Ali Daei wa Irani ambaye ndio mfungaji bora wa jumla wa timu za taifa. Ushanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Ambapo sasa kwenye listi hapo ambayo unayo inaonyesha
Na Cristiano Ronaldo kwa maana kwamba wafungaji bora wa muda katika timu ya taifa kwa maana kwamba mpaka kufikia sasa Cristiano Ronaldo anahitaji magoli 12 kufikia rekodi ambayo umeitaja hapo, ili kufikia rekodi ya Al Dai ambako ni wa Irani huyu ambaye ndiyo mfungaji bora wa jumla wa timu za taifa. Cristiano Ronaldo mwenyewe kutokea Portugal, nazungumzia Ureno, ambako mechi 163 iweke sawa hii tuweze kuona namna ambavyo inakwenda kuhusiana na rekodi hizi, tuweke sawa. Cristiano Ronaldo mechi hizi 163 na magoli 98. Anayefuata ni Pele wa Brazil ambako mechi 92 na magoli 77, ambako Miroslav Klose kutokea German mechi 137 na magoli 71. Lionel Messi kutokea Argentina mechi 136 na magoli 68. Zlatan Ibrahimovic, amzungumzia Ibra Kadabra kutoka Sweden, mechi 116 na magoli 62. David Villa kutoka Spain ambako mechi 98 sawa na magoli ya Cristiano, yeye na magoli 59. Wayne Mark Rooney kutoka England mechi 120 magoli 53. Romelu Lukaku kutoka Belgium mechi 83 magoli 51. Thierry Henry kutoka France, nazungumzia Ufaransa, mechi 123 magoli 51. Robin van Persie kutoka Holland ama Uholanzi amecheza mechi 102 magoli 50. Hii ni rekodi ya kipekee kwa Cristiano Ronaldo ambako kwa sasa ndiye anayeongoza michezo 163 magoli 98, akimpiku sana Messi ambaye anaonekana kuwa kwenye nafasi za chini kwenye rekodi hii ambayo nimeweza kukutajia hapa, akiwa nafasi ya 4. Yeye Messi amecheza mechi 136 ana magoli 68 pekee. Cristiano kama alivyokuambia ni mechi 163 timu yake ya taifa ana magoli 98. Hizi ni mechi za ushindani, si kila aina ya mchezo.
Sawa.
Hiyo ni kwa upande wa CR7, lakini tuangazie sasa matokeo na michezo ambayo imechezwa ya Euro kwa ajili ya kuweza qualify Euro 2020.
Iliweza kuchezwa 2020.
Mchezo ambao umemalizika muda mchache ni kwamba Spain wameifunga Malta mabao 7-0. Mabao 7-0.
Hii kwa hakika ni kipigo cha mbwa koko hichi, kwa maana kwamba Hispania anapata ushindi mkubwa kweli kweli, ambako kwenye mchezo huu hakuna hata mchezaji mmoja aliyefanikiwa kufunga magoli zaidi ama goli zaidi ya moja aliyofunga. Kwa maana kwamba wafungaji wa magoli alikuwa ni dakika 23, Morata anaingia kambani, dakika 41 Cazorla, lakini pia Torres dakika 62, Sarabia dakika 63, ikiwa ni dakika moja baadaye, dakika 69 Olmo anaweka goli, lakini Moreno dakika ya 71 anaweka goli la sita. Dakika ya 86 Navas naye anafanikiwa kuweka goli ambalo linakamilisha idadi ya magoli 7-0 dhidi ya Malta. Sema huu ni uonevu wa kiasi kikubwa sana. Kama ni uonevu wa hali ya juu, basi huu huenda ukawa ni uonevu mkubwa kweli kweli, ambako kipigo hicho ameweza kukipata wenyewe hawa Malta wakiwa wanapigwa na Hispania kwenye mchezo huu, ikiwa ni kuweza kufuzu Euro 2020. Kipigo kikubwa kweli kweli, na ndo matokeo makubwa kwenye mashindano haya tangu yameweza kuanza, kwa maana kwamba timu za taifa na inawezekana hakuna ushindi mwingine mkubwa kama huu kwenye michezo mbali mbali. Lakini pia Cristiano Ronaldo amefunga hilo goli lake la 98 katika timu yake ya taifa ya Ureno, lakini pia bado anaendelea kuingia kwenye historia za vitabu vya dunia, huku akiendelea umri wake ukiendelea kukata, bado anaingia kwenye vitabu vya rekodi ambavyo imetajwa kwamba ataandikiwa kitabu chake na kuweza kutengenezewa sanamu. Ilikuwa nitengeneza tu, lakini Spain ameshinda 7 bana. Sio mchezo.
7.
7.
Haya, wana, wakati tukimalizia malizia taarifa zetu za kimichezo za juma zima, tumeangazia mengi ambayo tumeyapata ama yale ambayo yaweza kugonga vichwa vya habari kwa nyumbani, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kabla hatujamalizia ama kabla hatujahitimisha taarifa zetu, kuna taarifa ambazo zimethibitishwa hapa kuhusiana na Thierry Henry ambaye mchezaji wa zamani huyu wa timu ya taifa ya Ufaransa, lakini pia alicheza kwa mafanikio makubwa akiwa na klabu ya soka ya Arsenal.
Yes. Yes, Arsenal. Bana, ni rasmi sasa kwamba kocha wa zamani wa AC Monaco, namzungumzia Thierry Henry, ametangazwa kuwa kocha mpya wa Montreal Impact inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini Marekani MLS, ambako kwa mkataba wa miaka miwili anakabidhiwa sasa kuweza kuiongoza klabu hiyo ambayo tayari imekabidhiwa kuweza kuiongoza, kwa maana kwamba tangu kuweza kuwa kocha wa AC Monaco na baada ya kufukuzwa kibarua chake hakupata tena nafasi ya kuweza kupata sehemu nyingine. Lakini pia kuna taarifa mbalimbali kwamba Thierry Henry alikuwa anatajwa kwamba angeweza kuchukua mikoba ya yes pale Arsenal, lakini hili limeshindikana sasa rasmi, miaka miwili kwenda kuitumikia klabu hii ya Montreal Impact ambayo iko kule Marekani, ambako sasa huku ni kama kumaliza soka na ndo mwishoni mwishoni, kwa maana kwamba kutoka kwenye soka la ushindani anaelekea kwenye soka kama ufukweni vile.
Na Yemen. Fukweni.
Naam, akwenda kupoteza dakika zake za mwishoni mwishoni na kumalizia karia yake katika historia na mengine mbalimbali. Lakini pia kukiwa na rekodi hii baina ya Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, ambako hat-trick ambazo ameweza kuzifunga Ronaldo pamoja na Messi. Klabu ambazo kwenye klabu walizochezea tofauti tofauti, kwa maana kwamba kwenye klabu zao hat-trick ambazo amefunga Cristiano kwenye klabu yake, klabu zake alizocheza ni 46. Mwenyewe Messi zikiwa 46 hizo hapo amefungana. Kwenye timu za taifa hat-trick ambazo ameweza kuzifunga 9 kwa upande wa timu ya taifa ya Ureno kwa Cristiano Ronaldo, lakini 6 kwa upande wa Messi kwa timu yake ya Argentina. Jumla sasa Cristiano Ronaldo ana hat-trick 55, kwa upande wa Lionel Messi akiwa na 52 ukijumlisha timu zao za taifa pamoja na klabu zao wanazochezea. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
Wazee wa kutupia tu Hat-trick 3-3.
Hat-trick zenyewe 3-3.
Sawa bana, na tunakamilisha ama tunahitimisha taarifa zetu mbalimbali, lakini pia ni kuache na hii kwenye ligi ya kikapu ya nchini Marekani pale ambapo kuna taarifa kuhusiana na James Harden wa Houston Rockets ambaye jamaa amefikisha jumla ya alama 464 na Assist 95 kupitia kwenye michezo 12 ya msimu huu. Na James Harden bwana ametajwa kwamba amecheza michezo 12 msimu huu na alama nyingi ambazo zilifungwa kupitia michezo 12 ya kwanza ya msimu wowote. Sasa kwenye listi ama kwenye wachezaji ambao wanaongoza ni Wilt Chamberlain ambaye yeye ana alama 623, lakini pia Wilt Chamberlain tena yupo kwenye nafasi hiyo hiyo ya anayefuatia kwa mwaka 1961 na 62 pia alikuwa na alama 573, halafu ndo anafuatia sasa James Harden ambaye ana alama 464 na Wilt Chamberlain tena akarejea mwaka 64 akaweka rekodi ya 456 kwa kuweka alama hizo, halafu Ricky Barry ambaye yeye anafuatia akiwa na alama 455. Tumalizie
Ni hapo hapo tunamalizia kuhusiana na Golden State Warriors ambao wamepoteza mechi yao ya 11 msimu huu. Wameshinda mechi mbili tu mpaka sasa, ambako wamekuwa katika wakati mgumu kwa kipindi hichi, ambako ushindi wa 10 wa Lakers msimu huu pia wameweza kuandika rekodi nyingine, na sema tunakamilisha hivyo kwa kikapu. Mimi ni miongoni mwa watu ninaohusudu sana mpira huu, yes, na husudu sana kwenye hili, licha sijawahi kucheza soka, nimewahi kujaribu jaribu kidogo, licha ya kutupwa nje mara kadhaa kwa majeraha na mengine kama hayo, kama alivyo John Raphael Bocco kwa sasa, na nilikuwa eneo la beki namba 4 kipindi chote hicho, na nimeshuhudia baadhi ya michezo mbalimbali ya vikapu, na tumeshuhudia hili la ambalo linawatesa sasa Golden State Warriors kwa sasa hivi wapoteza mchezo wao 11 na wameshinda michezo miwili pekee, kwa maana kwamba ni kitu ambacho hata kama ni Frank Makere ambaye amekuwa pia ni mhusudu mzuri sana wa michezo hii, naamini kwenye uchambuzi wake hata kama siku tukimuuliza huenda kukawa na jambo kwenye hili naye akazungumzia kwa kina zaidi kuhusiana na kinachowakumba, ama siku nyingine tutahoji ama kutoka kuhusiana na kinachowakumba kwa sasa Golden State Warriors kwa kipindi hichi.
ligi ya kikapu. Nafikiri ingekuwa ni timu ya wananchi tayari kocha angeshatimuliwa.
Zahera kaondoka. Bye. Au Semsa ameendelea kuvumiliwa, au Semsa ameendelea kuvumiliwa licha ya matokeo ya kupoteza mchezo dhidi ya Mwadui, licha ya matokeo ya kutoka suluhu dhidi ya Tanzania Prison, lakini bado anaendelea kuvumiliwa kwa sababu ikumbukwe Simba ndo wako kileleni pale kwa pointi zao 22 licha ya kukaribiwa karibu sana na Kagera Sukari. Ligi itaendelea tarehe 24.
Lakini spika wa bunge anasema kwamba hii tabia ya kufukuza fukuza makocha hii.
Waziri Mkuu ndiye aliliibua hili bungeni kwa maana kwamba namna kidogo ya namna ya makocha kuvumiliwa katika uongozi ulitazame hili. Zahera aliondolewa mapema kwa maana hiyo. Ndio tafasiri ya waziri mkuu.
Sawa, sawa.
Inawezekana. Kassim Majaliwa.
Bana, asante kwa muda wako, kwa muda wote huo tulikuwa tukiziangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ziliweza kugonga vichwa vya habari ama ziliweza kuzungumziwa sana kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje mpaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, na baada ya hapo zote hizi zitakuwa zinakufikia. Unaweza kunipata kupitia kwenye kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter pekee, natumia jina moja tu la Real Boy Ever. Mwenzangu
Bana, mimi ni tumia Kevin Novat kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Twitter, unaweza ukanipata hivyo, lakini kubwa zaidi jingine, acha maoni yako. Johnny Maritini nimekuambia uhakikishe kwamba una subscribe, lakini kubwa zaidi jingine, acha maoni yako kuhusiana na dirisha dogo la usajili, lakini pia vuguvugu linaloendelea kati ya Nugas pamoja na Bumbuli, uongozi na mengine mbalimbali, lakini pia kuhusiana na hayo ambayo yanaendelea kwenye masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na usajili wa dirisha dogo kama alivyokujuza Bwalya rasmi Simba. Unaonaje hili?